Nilifurahi sana. Kuna waimbaji nilisikia wanahojiwa walikuwa wanaimba na vyombo vya kiasili asili hivi. Walikuwa wanatoka sijui Morogoro wale sijui wapi. Ndio nyie? Ule kuna wimbo mliimba mmoja niliupenda sana. Hebu imbeni ule wimbo bwana niusikie. Mna vyombo vyenu kabisa? Hebu simameni kidogo hapa muimbe. Vyombo vyote ni vya asili hivi. Kwa hiyo ninyi mnatoka Morogoro au wapi? Ifakara, lakini mnaishi Dar. Dar ndiko mnapiga piga nyimbo zenu. Na huwa mnapiga hivi hivi kwa vyombo vyenu kama hivi?
Ndio.
Okay. Hivi nyie ndio wale ambao balozi aliniambia kuna watu wanaimba nyimbo zako, walikuwa wapi sijui?
Tulikuwa Dodoma.
Dodoma.
Ndio.
Ilikuwa ni kwenye mtaa mahali au ilikuwaje?
Pale Dodoma kuna sehemu kunaitwa Royo. Huwa usiku wanachomaga kuku pale, watu wengi wanapata vinywaji pale. Huwa sina tuaga burudani maeneo yao. Kwa hiyo tulikuwa tukienda sehemu kama zile tunapiga nyimbo zingine, lakini tunapiga nyimbo yako kwa sababu tulikuwa tunakufuatilia kwenye mitandao hiyo.
Yaani hii ni brand jamani, brand ya ukweli. Nani saizi atakuimba tu hivi hivi wewe? Jamani, kwanza mimi nawashukuru. Hii ni heshima kubwa mmenipa.
Asante.
Mmenipa heshima kubwa.
Walikutwa na Afande Vincent yule wa magereza.
Yuko wapi?
Yeye yuko Dodoma. Baada ya kutoa siku zile ulipo support magereza milioni 20 baba, uliwatamkia kupanda cheo.
Ndio. Ndio.
Yeye alipanda cheo, amekuwa msaidizi wa mkuu wa gereza Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo yeye alikuwa ameenda pale akawaona, akawauliza kwamba nyie mnamjua huyu mtu? Akasema hapana, tumemwona tu kwenye mtandao. Akawarekodi ndo akanitumia. Kwa hiyo hata hivi amewasupport, wamefika hapa, lakini wamepokelewa na yule mwingine Afande Sangita yuko hapa.
Kwa hiyo yeye yuko Dodoma.
Yeye yuko Dodoma.
Ndiye aliwaona.
Ndiye aliyowaona.
Akarekodi.
Akarekodi akanitumia, akasema nimeshangaa kukuta watu wako Dodoma hawamjui baba lakini wanamuimba.
Na kweli hamjawahi kuniona ila mnaona kwenye mitandao tu.
Sasa Akavutwa akasema mbona wanamuimba nabii mkuu? Akashangaa. Ndo kuwauliza wakasema sisi tunamwona tu kwenye mitandao anasaidia watu, tumeamua kuimba.
Jamani,
Kwa hiyo jana kawasafirisha, kawaleta, kawapokea huyu Afande Sangita. Hawa ni wale watatu kati ya wale watatu waliokuja kupokea.
Namkumbuka kabisa kabisa yule askari wa magereza. Namkumbuka vizuri sana.
Ndio baba.
Kwa hiyo umewapokea wewe?
Ndio mheshimiwa Nabii.
Sawa sawa.
Naam.
Jamani, mnaonaje waimbe mara tuwasikie? Waimbe tuwasikie. Kile kipande kile, hebu anzeni tena muimbe.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi
iendelee. Unajua kuna watu wengine hawapendi kukuona una msimamo thabiti, hawapendi kukuona ukiwatetea wanyonge. Wanaeneza majungu kukuchafua wewe, kuchafua sifa yako wewe. Wana roho mbaya, wana chuki binafsi, wana fitina sana. Oh, oh, oh. Lakini sisi wanaifa bendi tunakuombea maisha marefu wewe. Mungu akujalie wewe siku zote na miaka yote, uendelee na uongozi bora wewe. Wenye roho mbaya wapite mbali. Neema na baraka kwako zijae tele tele. Kazi unafanya Mungu akujalie hekima wewe. Nabii mkuu mtumishi wa amani, sio mwingine, nabii mkuu balozi wa amani. Yeye hapendi maneno fitina wala dharau, mchapa kazi na mwenye nidhamu. Oh, nabii mkuu yeye, sio mwingine.
Na wala dharau, mchapa kazi na mwenye nidhamu, nabii mkuu yeye. Jamani, mwenzenu, hata kama wakisema yeye anasonga mbele, hata kama wakibana yeye anasonga mbele. Nabii mkuu wewe, kiboko ya wewe, nabii mkuu wewe, nambari wani wewe, ale nabii mkuu yeye, tumemuona nabii mkuu yeye, tumemuona hapendi maneno fitina wala dharau yeye, tumemuona chapa kazi na mwenye nidhamu yeye, tumemuona nabii mkuu yeye, tumemuona nabii mkuu, balozi wa amani, mtumishi wa Mungu we. Wanasema na yule namba moko, wewe ni wanie. Wanasema na yule namba moja, wewe ni wanie. Wanasema na yule namba moko, wewe ni wanie. Wanasema na yule namba moko, wewe ni wanie. Nabii mkuu, nabii mkuu yeye, nabii mkuu yeye, ale baba yetu yeye, ale balozi, ale nabii yeye, ale Jodevi yeye, ale baba yetu yeye, mtumishi wa Mungu yeye, ale mchapa kazi yeye, hapendi maneno, anachapa kazi yeye, anasaidia yeye, anakomboa yeye. Wanasema na yule na babako, yeye ni wanie. Wanasema na yule na babako, yeye ni wanie. Wanasema na wale na pamoja, yeye ni wanie. Wanasema na yule na pamoja, yeye ni wanie. Nabii mkuu yeye, mtumishi wa Mungu yeye, mkuu anachapa kazi yeye, anasaidia yeye, anakomboa yeye, anachapa kazi yeye, mwenye amani yeye, mtumishi wa Mungu yeye, anachapa kazi yeye. Amani, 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 amani.
Jamani, makofi zaidi kwao. Jamani, mimi nawashukuru sana. Nyimbo hizi jamani, tulikuwa sisi zamani wakati tunasoma miaka hii ya zamani sana, tulikuwa tunasikia tu hizi bendi zinamwimbia Mwalimu Nyerere nyimbo za namna hii. Au wangapi wanaweza kuthibitisha neno ninalosema, za staili hii, za staili hii, si ndio? Wale wa zamani kama mie. Wa zamani na sasa, sio wa zamani. Maana tusiseme sisi ni wa zamani na sasa, nyinyi wengine ni wa sasa tu. Ila sisi tumeishi tayari nani zote, nyakati zote. Kwa hiyo lakini nashukuru sana jamani, nasema asante, mmetambua kazi ninayoifanya, mchango wangu kwa jamii, asanteni sana. Na nawakaribisha tena na tena. Leo nawasapoti milioni 2, lakini Jumatano nikumbushe nitakupatia hela nyingine watumie. Sawa? Haya, nawapatia milioni 2 leo.
Asante.
Lakini Jumatano nitawapa tena fedha nyingine ya support kwa ajili ya kuwapongeza na nyie kwa kazi nzuri mnayofanya. Mungu awabariki, awakuze na kuwainua zaidi katika kipawa chenu.
Asante baba.
Asante kiongozi, lakini nilikuwa naomba baba yetu kuna neno moja tuongee, kwamba huyu mwenzetu anatupigia hapa solo, anaitwa Jafari Rashidi Digomba, ni kijana kutoka Ifakara, yeye ndio kiongozi wa bendi, lakini ni mlemavu wa macho, lakini yeye ndo alianzisha hii bendi.
Ndio.
Na vile vile tulikuwa tunaomba tusaidie, kama tutakuwa unaweza kutusaidia chochote, kutusupport watoto wako tupate vifaa vya bendi, kwa sababu vifaa tunavyotumia ni hafifu sana. Kuna sehemu nyingine tunapata mialiko, tunashindwa kufanya kazi kwa sababu ya vyombo vyetu. Lakini kama tutapata vyombo vya bendi tutakuwa tunafanya kazi vizuri, na siku nyingine tunasema tukirudi hapa tena tuje na mziki mzuri, tuwe na vyombo vizuri, na huku tunapokwenda tutakuwa mabalozi wako wa kusambaza jina lako, na kila mtu ajue, amjue kabisa nabii mkuu yupo wapi, Jodevi mbalozi wa amani. Kwa tunaomba sana hivi, ndio maana tumekuja hapa.
Nafikiri mimi wanachokiomba mmeelewa, eh?
Kwa hiyo labda kifanyiwe mchakato. Balozi, kifanyie mchakato alafu utaleta ule mchakato.
Asante.
Yeah. Asante sana.
Tunashukuru.
Mungu awabariki.
Asante sana.
Yes, asante sana.
Nimeshikilia mkononi kitu kinaitwa Nifo Miracle Chai. Nifo Miracle Chai inafanya vizuri sana, lakini cha ajabu tunaiuza Marekani kuliko hapa Tanzania. Kule nchini Marekani kuna daktari wetu mmoja ambaye yeye ni msambazaji wa bidhaa zetu. Amekuwa akihudumia wagonjwa wake wengi wa sukari, presha, mifupa, sumu mwilini kwa kutumia Miracle Chai yetu. Kuna wengi wanaumwa migongo, ametibu nayo watu kule Marekani. Na cha ajabu sasa, alimuuzia mdau kutoka kule Dodoma, alinunua Marekani makopo 4, akapakia kwenye DHL zikaja, kalipa a lot of money, kalipa hela nyingi. Na hapa wakati inapatikana hapa Tanzania. Nilipomfikia anasoma ingredient ni za Bongo. Anasoma kuna mlonge, kuna sijui antimisia, kuna mchaichai, kuna iliki, zote zimemzunguka. Na mbaya zaidi inazalishwa Tanzania, inakwenda kuuzwa Marekani. Yeye ameingia kwenye mtandao, amekuta inauzwa Marekani, ameangalia zile faida, ameagiza. Na yule wa Marekani wala hakufanya hiana. Yes, anauza bana, anakataje hela sasa? Kwa hiyo akamuuzia na ikamrudia hapa Tanzania. Kwa hiyo tukubaliane na vya kwetu kwanza. Una shida ya sumu mwilini, una sukari, una pressure, mifupa inakuuma. Yaani hii ni mkombozi wa maradhi ulionayo kwenye mwili wako. Inatibu vidonda vya tumbo kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo mwenye shida ya vidonda vya tumbo, tumia Miracle Chai, utaniambia ulichokiona. Hii imesaidia watu, wamepata watoto ambao walikuwa wanaambiwa kwamba mirija imeziba, hawezi kubeba mimba, lakini ametumia makopo 4 ya Miracle Chai na watoto wanazaliwa wengi tu wa kutosha. Sio kingine, Nifo Miracle Chai. Inatengenezwa na vitu ambavyo vinalimwa hapa hapa Bongo: avocado, mlonge, majani ya chai, ile mchai chai, lakini pia kuna iliki. Kwa hiyo kwanza ukiinywa ni kama maji, haina testi yoyote. Ukinywa mdomoni unatamani uendelee kunywa, lakini zaidi na zaidi inaleta kiu kweli kweli. Kama hunywi maji, kunywa Miracle Chai utaniambia. Thank you very much. Karibu kuwa wakala wetu, lakini pia wewe unaye tamani kuuza, tupigie, tunakuletea dukani kwako, unauza reja reja, tunakuuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Hili kwa pamoja sio ajabu likakupa faida kuanzia 3,000 mpaka 5,000. Thank you very much.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.